Pole. Analia maumivu.
Mambo vipi? Shida.
Maumivu.
Kipigo kimekuelemea.
Kimeingia kwenye
Wewe acha.
Meli imezidiwa na mzigo.
Pole.
Viongozi wanazingua.
Wanazingua na nini?
Mechi
Kwani wao ndio walikuwa wanacheza uwanjani?
no, sababu gani? Kama Robertinho. Robertinho hii mechi ilikuwa sio kumpanga nani? Aishi Manula. Hii mechi alitakiwa apangwe kama kawaida alisalimu. Kwa hiyo ametuzingua kocha, bora aondoke zake tu.
Lakini kabla ya kufika mbali kwanza, uliahidi kutoa mzigo leo mchana 600,000.
Shabiki mwenzao hapo wa Yanga. Kwa shabiki mwenzio wa Yanga kama atashinda shabiki wa Yanga.
Shemeji yangu nilimwahidi nitampatia 600,000. Ahadi yangu iko pale pale, nitampatia pesa yake.
Lini utampatia?
Leo hii nitampatia.
Mpatie sasa hivi tuone.
Sasa hivi kama kuna Tigo Pesa hapo juu tukatoe, mimi nitampa, sinaga mbambamba.
Mrushie, anayo simu, mrushie.
Namba yake mimi ninayo.
Mrushie tuone, ushahidi ukamilike.
Nitamrushia.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi nataka niongeze huyu jamaa danganyage. Ila sasa nilikuwa naomba hii Simba sitakiwe wana mwana yani sio niseme marehemu tarajiwa eti anadaka. Ndo karibu angepigwa chuma mbili lakini marehemu tarajiwa ndo anadaka, Manula bado. Sasa hii ni salamu kwa Ahali. Ahali mjue kuwa injinia huyu kukaa hapa kumpigia kura ni sababu injinia Kateru na Mungu nenda ukaiongoza Yanga. Wallahi wa billahi tangu tusajiliwe 35 hajawahi kumpiga mtu chuma tano, ndo tumefungua njia sasa. Simba tutamfunga na tutazidi kumfunga.
JKT Tanzania, lakini pia mulimpiga goli nyingi.
Nani?
JKT Tanzania.
Yaani Yanga ni tano. Tano. Kila timu ikija tano.
Tano, tano, mwendo wa tano, mwendo wa tano.
Tano. Tano. Baba Rabi tunaongea. Tano. Nilikuwa nataka niongee kitu. Nataka niongee kitu. Hii Yanga ya sasa hivi. Hii Yanga ya sasa hivi mnaoiona, hata aje Arsenal, Manchester anafungwa. Lakini Simba inoiona hata Kandondo Cup wakikomea hapa wakakitumu Simba anafungwa. Unamwona mtu kama huyu hapa analialia, maumivu alionayo ni makubwa. Mwenyezi Mungu naomba leo asife.
Hivi utaweza kwenda nyumbani leo kweli?
Asife mzunguko wa pili na kuua.
Na hapana, nitampigia na Kigamboni.
Kwa hali utaweza kufika nyumbani? Unapajua unapokaa? Kigamboni, njia ya Kigamboni ni wapi hapa?
Yeah. Nitapita hapo darajani ya Wasibu. Lakini nitampigia mdogo wangu, sitaweza kuendesha gari.
Sio kalitia mtaloni. Pole sana.
Nikupe Panadol meze. Kama kuna mtu ana Panadol tusaidie jameni, kichwa kinamuuma.
Yaani wenye kujiamini kwa Yanga ndo sisi. Kama mimi natoka Msumbiji ujue.
Hii ni Real Madrid.
Unasikia?
Hii ni Real Madrid.
Mimi nimetoka Msumbiji.